Mheshimiwa Hans Wilsdorf ambaye alizaliwa tarehe 22 Machi mwaka 1881 eneo ambalo linafahamika kama Kulmbach, German Empire, ni ndiye mwanzilishi wa kampuni la Rolex na ndio ambao wanaproduce hizi saa za Rolex ambazo Diamond Platnumz, King Jose, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ameingia katika maduka tofauti tofauti USA na kuweza kuzinunua. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Hans Wilsdorf ambaye nimekuambia kwamba alizaliwa tarehe 22 Machi mwaka 1881 alifariki siku ya tarehe 6 Julai mwaka 1960 akiwa na umri wa miaka 79 akiwa nyumbani kwake huko Geneva, Switzerland, na akazikwa siku ya Julai 6 mwaka 1960 karibu na makaburi ya wake zake. Alikuwa na wanawake wawili. Huyu ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Rolex ambaye ni moja kati ya kampuni ambazo zimekuwa zikifanya vitu vikubwa, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kwa mwanzoni alivyoianzisha miaka 116 iliyopita, kwa maana ya mwaka 1905 aliita Wilsdorf and Davis, lakini ilipofika mwaka 1915 aliita Rolex Watch Company Limited, lakini kuanzia mwaka 1920 inafahamika kama Montreux Rolex, huku ikiwa na makao makuu hiyo kampuni sehemu ambayo inafahamika kama Geneva huko Switzerland, na inafanya kazi dunia nzima na ndio wauzaji maarufu wa saa duniani, huku wakiwa wanauza saa ambazo zina gharama sana. Saa yake kubwa sana inauzwa shilingi milioni 69 za Kitanzania, huku kampuni hiyo ikiwa ina utajiri wa bilioni 5.9, na hii ilikuwa ni estimation ambayo ilifanyika mwaka 2019, na kampuni hii ya Rolex dunia nzima imewaajiri takriban watu 30,000, ndio watu ambao wanafanya kazi na hii kampuni ya saa ambayo inafahamika kama Rolex, ambao wanaaminika kwamba ndio wauzaji wa saa nzuri na saa zenye gharama kubwa duniani. Sasa Diamond Platnumz ameingia kwenye vita ya fashion yeye pamoja na mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. As we all remember kwamba last time nilikusogeza na story ambazo zinahusiana na mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kwamba aliingia katika maduka ya designer mmoja ambaye anatokea nchini Marekani ambaye alifahamika kama Michael Kors, ambaye alizaliwa Septemba 24 mwaka 1929. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba aliingia kwenye maduka pia ya mtu mzima Gianni Versace kwenda kununua chain, lakini kununua pete na kununua miwani na vitu fulani kai. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuingia katika maduka haya ya Rolex na kuweza kununua saa aina ya Rolex. Lakini wakati kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu, ukisikiliza vizuri wimbo wa Teacher mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar, kuna mstari ambao unasema kwamba anakuambia kwamba huko mtaani kuna dhiki, ndio maana yeye alingisha anavyovimiliki. Lakini kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, hii imekuwa tofauti kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye analingisha vile vitu ambavyo anavimiliki, na baada ya kuwa amenunua saa hiyo kwa mkwanja wa shilingi milioni 69 za kibongobongo, anasikika kwenye video hiyo akisema kwamba watoto acheni kuvaa saa fake. Na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda mtu ambaye anazungumziwa hapo ni mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, huenda ndio mtu ambaye amekuwa regarded kama mtoto kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukiportray mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, lakini wengine pia wamekuwa wakipenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao this time around, kutokana kwamba yeye ndio mtu ambaye aliamini kipaji cha mtu mzima Harmonize na kuweza kumsaini chini ya lebo yake toka mwaka 2015, na baadaye hivi ilipofika mwaka 2019 na kuweza kumwachia mpaka this time around kijana anajitegemea chini ya lebo yake. Nazungumzia lebo kubwa hapa Tanzania, lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikifanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Namzungumzia The Black Queen, mtu mzima Angela, lakini pia namzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, na wengine wamekuwa wakipenda kumuita Chinga pia. Namzungumzia mtu mzima Kill pamoja na Chidi, mmoja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika lebo ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia namzungumzia mtu mzima Country Boy, Country Wizzy, mtu mzima Mandingo, Gaddafi na majina mengi kibao, mmoja kati ya watu ambao last time walikuwa wakifanya kazi na Rooftop Company Limited ya mtu mzima anayefahamika kama Petimani wa Kuache, lakini this time around iko chini ya record label ya Konde Music Worldwide. Kwa unaweza kuona vile ambavyo kijana amejitolea kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanya biashara ya muziki na kuweza kuwekeza vizuri katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na yale entertainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata hapa hapa Media from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Tumekuwa sisi ni watu wa kuanloka yale entertainment yote makali ambayo yanafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Bana, shout nyingi kwa net kutokea 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, lakini bila kuwasahau net kutokea 256 Uganda. Mmekuwa ni wana pia ambao mmekuwa mkishow love now and then, wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255, tumekuwa tukirecognize love ambalo mmekuwa mkituonesha. E bana, this time around mtu mzima Mwambino, wengi wakipenda kumuita Sadala la majina mengi kibao, Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akiwa pamoja na mtu mzima Harmonize Mwanenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania. This time around wapo nchini Marekani. Wapo nchini Marekani kwa ajili ya nini? Wapo nchini Marekani kwa ajili ya kuweza kuipeleka Swahili Nation sehemu ambayo inatakiwa kufika. Yaani wapo wanawakilisha vizuri Bongo Flava, wanaipeleka ile sehemu ambako tulitegemea kutokea zamani kwamba Bongo Flava inaweza ikafika hiyo sehemu ambayo this time around tunaiona. Ngoma ya mwisho ya mtu mzima Sadala aka Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ambayo aliachia ikiwa ya mwisho ilikuwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Naanzaje. Imekaa namba 8 on trending for music, huku viewers zaidi ya milioni 9,500,000 wakiwa wameitazama katika mtandao wa YouTube. Imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo. Likes zaidi ya 159,000 zimeidondokea ngoma hii. Dislike 7,700 zimeweza kuhusika pia, lakini huku ikiwa imedropishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 5,760,000. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya mtu mzima Jeshi, namzungumzia Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara Tanzania, CEO record label ya Konde Music Worldwide. Ngoma yake ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Teacher, ina zaidi ya watazamaji milioni 5 katika mtandao wa YouTube, kwa imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo. Likes zaidi ya 67,000 zimeweza kuidondokea, dislike 4,400 zimeweza kuhusika pia, huku ikiwa imepandishwa kwa YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, lakini comments zaidi ya 9,700 zimeweza kuhusika katika ngoma hiyo. E bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, tunaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.